Hii ni siri kubwa sana. Hii ni siri kubwa. Nimebeba mzigo mzito, moyo wangu unalia.
Na shida ya 500,000 anahitaji wiki hii.
Naogopa sana.
Rafiki yako amebadilika sana. Kwa hiyo unamaanisha ukikubali utanipa kila kitu unachotaka.
Hii ni siri kubwa, ila usiwazi, hatajua mtu yeyote.
Umebadilika sana Chambezi, au kama mwanzo.
Master, nataka kuwa tajiri. Nimechoka ya maisha magumu.
Sio kama sikupi, nitakupa, nivumilie, nitakupa hiyo siku ulohitaji.
Kwa kweli sina majibu ya maswali yako, so unaweza ukachagua ubaki au uende.
Hapa ndo nimetoka naenda kufanyia mpango wa hiyo hela.
Yaani ukikubalia, nitakupa kila utakachotaka.
Ukiwa tayari utaniambia. Hii ndio njia yangu ya kila siku.
Hii ni siri kubwa sana. Tafadhali bosi wangu,
Mimi naona urafiki ni bora kuliko mapenzi. Mimi nakushia utaumia.
Hakikisha sijakajua mtu yoyote, sababu itakuwa ni aibu sana.
Ndege ruka nenda kijijini hadi kwa mama. Oh, kamweleze bado napambana, kamweleze da kugumu sana, kilichonileta bado sijapata. Mbele yangu naona ukuta.
Ukihisi unahitaji fursa ya pesa na kubadilisha maisha yenu.
Ingia tu. Wow. Mama mtu huyo. Karibu. Yaani unajua umekuja muda mwafaka. Geti niko mwenyewe tu. Au ni ameenda tauni. Kwa hiyo mazingira yanaruhusu kwa show fulani za kinyama. Vipi tena? Haya machozi ndio kwamba umenimisi sana au?
Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza pengine. Makosa
Chike, kilichonileta hapa sio hicho.
Makubwa. Kimekuuliza nini?
Unaweza kunipa historia ya maisha yako japo kwa ufupi tu, yaani kuhusu baba yako na mama yako?
Yaani kumbe tumewachia uwanja ili mfanye mambo yenu.
Sasa unavyonikasirikia mimi kama mimi ndo nimemruhusu Raji atoke nje.
Wewe pia ni mzembe. Nilikwambia hakikisha mara kwa mara unamwangalia chumbani kwake asitoke.
Sasa mtu katoroka mwenyewe bila kuaga, mimi ningefanya nini?
Ungekuwa unamwangalia mara kwa mara asingetoka chumbani kwake.
Raji mwenyewe ametokea geti dogo la nyuma. Gari ameliacha. Ningemuonaje mimi?
Wewe ni mzembe, hata sifa ya umama huna, maana hujui hata namna ya kuangalia watoto.
Sasa umri wa Raji yule ni wa kuangaliwa hivyo?
Angekuwa mwanao wa damu tena aliyotekwa, ungeongea maneno hayo?
Makubwa, leo umenikumbuka.
Hakuna siku ambayo nimeacha kukumbuka Mima.
Karibu. Japo sijaelewa leo kilichokuleta nini. Maana hata msiba wa mama wangu hukutaka kuja kuhudhuria japokuwa taarifa nilikupa.
Pole sana. Ila hata mimi pia nilipata matatizo.
Tena hacha uongo kabisa Raji. Simu yako ilipokelewa na mwanamke na ile sauti ilikuwa ni ya Madam D kabisa na ulala kwake. Sasa ni hivi. Sitaki mazoea wala ukaribu na wewe.
Kwa nini Mima?
Huo ndo msimamo wangu kwa sasa. Maana nipo na mtu na ninampenda sana. Na muda sio mrefu tunaweza tukawa mke na mume.
Mima, unaongea vitu gani?
Raji, naomba uondoke. Kwanza unanichelewesha, maana kuna sehemu natakiwa niende.
Yananitesa mapenzi, yananitesa mie, maumivu, maumivu, omba usisimuliwe.
Ungependa kuwa